Wangu na msikilizaji wangu wa TVSibuka na Radio DGT, ninakualika tena katika kipindi hiki pendwa cha Kimbilia kwa Yesu, kipindi kizuri kinachokuletea maneno matakatifu muhimu ya Mungu. Mungu wetu yeye ndiye kimbilio, na si kimbilio tu, yeye ni jibu la mashaka ya kila mwanadamu. Yeye ni msaada kwa kila anayemtazama. Mungu ametujalia kupata kipindi hiki kile inapoitwa siku kama hii ya leo, tukutane tupate kujulishana habari nzuri za kumtegemea na kumtumainia Mungu, kwa sababu bila yeye hatuwezi jambo lolote lile. Jina langu naitwa mchungaji na mhubiri Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala. Mhubiri na mchungaji Simon Gwamwanza wa kanisa la EAGT Mbagala. Mbagala ni Temeke, Dar es Salaam. Namba zangu za simu ni 0754 44 79 66, 0754 44 79 66 au 0787 44 79 66. Karibu tuungane wote katika kipindi hiki kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Leo tunapokutana katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, nataka kuzungumzia habari ya mahusiano kati ya mtu na Yesu. Ili kupata majibu sahihi kutoka kwa Yesu, lazima kuwe na mahusiano sahihi. Mahusiano huleta mshikamano. Mahusiano huleta majibu. Mahusiano huleta matumaini. Mahusiano huondoa mashaka. Mahusiano ni uzima. Mahusiano hutia ushindi kwa mtu. Tunasoma maneno ya Mungu juu ya mahusiano kati ya mtu na Mungu. Bila mahusiano hakuna msaada. Bila mahusiano hakuna kuelewana. Kwa ujue kwamba ni muhimu kabisa katika maisha yako kuwa na mahusiano na Mungu ili kuweka uimara wa kupata majibu yako kutoka kwa Mungu wako. Ili kutaka kupata msaada zaidi lazima kuwe na mahusiano. Mahusiano hujenga urafiki. Mahusiano hujenga kuelewana. Mahusiano hujenga kuaminiana. Mahusiano huleta mtu karibu na mtu. Mahusiano. Kwa unapoendelea kuzungumza habari ya mahusiano, uone umuhimu wa kuwa na mahusiano na Mungu wako ili kusudi Mungu naye akukaribie. Maana mahusiano huleta watu karibu. Mahusiano ni hali ya kuingiliana. Mahusiano ni hali ya kupatana. Mahusiano ni hali ya kutembea pamoja. Bila kuwa na mahusiano hamuwezi kwenda pamoja. Kama maandiko yanavyozungumza kwamba mtapataje kwenda pamoja msipopatana? Sema hayo maandiko katika kitabu cha Amosi ya kwamba wawili hawawezi kutembea pamoja bila kupatana. Kwa mahusiano ni mapatano. Mahusiano ni kufungamana. Sasa ili Mungu awe rafiki yako, Mungu akuhudumie, lazima utafute kufungamana na Mungu katika maisha yako. Hilo ni muhimu sana katika maisha yako. Ukilitazama majibu yako yote yanatokana na mahusiano yako na Mungu. Ukijua ya kwamba Mungu hawezi kuwasikia wenye dhambi kabisa, hawezi kuwasikia. Kwa hiyo ukiwa mwenye dhambi waweza ukaomba, lakini maombi hewa yanayopotea. Lakini ili Mungu akusikie, tafuta kuwa na mahusiano yaliyo bora kabisa na Mungu wako. Tusome katika kitabu kile cha Yohana sura ya 15, nianze mstari ule wa kwanza, wa pili, mstari wa 4 mpaka pale mstari wa 7. Mahusiano. Fanya mahusiano sahihi na Mungu wako ili upate majibu yako yaliyo sahihi. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa siku hii tena umetuleta pamoja kama watoto wako. Mimi hapa nilipo pamoja na mtazamaji wangu huyu na msikilizaji huyu anayesikia kutoka katika redio sehemu mbalimbali za nchi yetu, hata nje ya nchi. Hawa wote ni watu wako ambao umewakomboa, umewaumba kwa sura na mfano wako. Twaleta neno hili mbele yao, mbele yetu sasa Bwana, upate kulinena, kutusaidia ili kuleta mahusiano mafungamano sahihi kati yetu na wewe. Bwana, ukanitumie katika uwezo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mahusiano. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Haya ni maandiko yaliyonenwa na Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 4, ninyi kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Nirudie mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Nirudie tena mstari huo pia wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu. Maandiko anasema ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Kutendewa katika maombi lolote utakalotaka kwa Mungu kunategemea mahusiano yako na Mungu wako. Unajua, ni maombi mengi sana tumeomba ama umeomba ama umeombewa, lakini mengine yamepita hewani bila majibu. Na muda mwingine hatujiulizi kwa nini hatufanikiwi katika kuomba kwetu. Tumebaki kuwa watu wa kulalamika na kutembea kwa waombaji, waombeaji, manabii, mitume, ama kuhama makanisa, kanisa baada ya kanisa, ukitafuta uponyaji, ukitafuta msaada, badala ya kutafuta ni wapi unakwama. Anasema ninyi, kama unavyonisikiliza ama unavyonitazama, ninyi, wewe, kwamba ukikaa ndani yangu halafu maneno yangu, yani ya maneno ya Yesu Kristo yakikaa ndani yako, anatoa fursa, anasema omba lolote utakalo. Kwa nini? Kwa sababu umo ndani yake atoaye majibu, uko ndani yake aliye na mambo yako. Sasa ndani yake ndimo kulimo vitu vyote. Anasema ndani yake ndimo kulimostirika hazina za uzima. Ndani yake kumestirika hazina za uzima. Kwa ili uipate hazina ya uzima lazima uwe ndani yake, halafu ndani yako liwemo neno lako litakalo kuongoza namna ya kuzipata hazina za uzima. Maandiko yanatuambia wazi katika kile kitabu cha sura ya kwanza ya Yohana, anasema hivi, maandiko yanavyotueleza, anasema vyote vilifanyika kwa huyo, vyote.
Kila jambo liko kwake, ndiye amelifanya. Na anasema wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ndani yake. Maana yake ndani yake ndimo kulimo majibu. Kwa hiyo ili kupata majibu ya mashaka yako, majibu ya maombi yako, lazima kuwe na mahusiano, wewe ndani yake, yeye ndani yako. Anasema ndani yake ndimo kulimokuwa na uzima. Mfano, unapoomba uponyaji unaomba uzima. Na anasema ndani yake ndimo kunamopatikana uzima. Sasa bila kuingia ndani yake, maana yake huupati uzima. Maana yake uzima unapatikana ndani yake peke yake. Ili uupate lazima uingie. Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame uvunguni. Bila kukunja mgongo, kama kitu kimefichwa uvunguni huwezi kukipata. Ili ukipate lazima ukubali, hata kama ni mrefu ni mnene, kuvunjika, kushuka, kuingia ndani ya uvungu, ukipate kitu kilichowekwa ndani ya uvungu. Maandiko yanasema ndani yake ndimo ulimo uzima. Kwa maana yake haupatikani mpaka uingie ndani yake, ndani ya Yesu Kristo. Halafu Yesu Kristo mwenyewe maandiko yanasema yeye ndiye uzima. Kwa nje na yeye huwezi kupata uzima ulio kamili. Tunapomwombea mtu ama mtu anapoomba apate uponyaji, maana yake anataka uzima, na uzima ni uhai. Uzima, tafasiri ya uzima ni uhai. Maana yake ndani ya Kristo Yesu ndimo unamopatikana uhai unaotaka. Kwa bila mahusiano makamilifu huwezi kumwona Yesu, wala uzima wake huwezi kuupata. Ili upate uzima wa Yesu Kristo lazima uingie ndani ya Yesu Kristo. Pendo nayenitazama na kunisikiliza, upo umuhimu wa lazima wa kufanya maamuzi ya lazima kuhakikisha umeingia ndani ya Yesu Kristo, kuhakikisha umefanya mahusiano sahihi na Yesu Kristo ili uyapate unayoyataka. Huwezi kuyapata popote nje ya Yesu Kristo. Uponyaji hauwezi kuja nje ya kujidhiri na kumtafuta Yesu mponyaji. Ili Yesu akuponye lazima umtafute, na Yesu anapatikana, hayuko mbali. Na anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, ndani ya Yesu. Anasema nao uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru ni mwanga, nuru ni uponyaji, nuru ni kutolewa katika mateso, kuwekwa katika uzima. Nuru inaleta matumaini, nuru ni amani, nuru ni ushindi. Maana walioko ndani ya Yesu Kristo, wao kwao hakuna giza. Giza inafananishwa na maovu, yanafananishwa na vifungo giza. Sasa anasema ndani yake ndimo kulimokuwa uzima, ndani ya Yesu Kristo ndimo ulimo uzima. Anasema nayo nuru yang'ara gizani, wala giza haliiwezi. Maana yake ukiwa ndani ya Yesu Kristo hakuna kifungo, hakuna mateso, hakuna pepo, hakuna vinyamkela, hakuna mchawi, hakuna anayeweza kukushinda, maana umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Ndani yake ndimo ulimo uzima. Kama unataka uzima, ninavyoendelea kukuhubiri sasa, fanya maamuzi ya kuweka mahusiano imara na Yesu Kristo, utaupata uzima wako, wala huna sababu ya kukimbia kimbia. Watu wamekimbia huko na huko kwa sababu hawajui nani aliye msingi wa uzima. Ni kuweka mahusiano yako na Mungu wako. Haleluya, haleluya! Huyu Yesu ni mzuri sana, ukimpata hutahangaika tena kukimbia huko na huko, maana nasema ndani yake kuna uzima. Hebu leo ingia ndani ya Yesu Kristo upate uzima. Fanya maamuzi sahihi, weke mahusiano sahihi na Mungu aliye hai, Maandiko anasema yeye Mungu ndiye aliye na mambo yako, ndiye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndiye aliye na mambo yetu, ukiingia ndani yake tayari unayapata mambo yako ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu Kristo. Uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa ili kurudishiwa uhai wetu, uponyaji wetu, nguvu yetu, lazima tufanye mahusiano na Mungu wetu aliye hai. Hilo lizingatia, ni muhimu sana na nisikiliza na kunitazama. Mahusiano. Nimesema mahusiano hujenga maelewano, hujenga mahusiano, mahusiano hujenga urafiki, mahusiano huleta ukaribu baina ya mtu na mtu. Kwa anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Huu ni wito wa Yesu Kristo kwa kila mwanadamu. Huyu Yesu asiyekuwa na ubaguzi anaita watu wa kabila zote, anaita jamaa zote, anaita lugha zote, waliokata tamaa, waliolemewa mfano wako. Yesu anaitisha mwito wa mahusiano ili kusudi apate kuinua. Anasema kaeni ndani yangu. Huu ndio mwanzo wa mahusiano. Mungu anakuthamini wewe. Mungu anakutaka, maana hataki kuona unapotea. Kwa ili akusaidie, anakuvuta karibu na yeye. Siku zote hakuna mtu anayeweza kumsaidia mtu asiyemjua wala wasiokuwa na mahusiano ya karibu. Haiwezekani kabisa. Maandiko anasema Mungu anawajua walio wa kwake, shetani naye ana watu wake. Sasa ili Mungu awe rafiki wako wa karibu, jenga mahusiano ya kweli yasiyokuwa na dosari na Mungu wako, mahusiano yatakayomvuta Mungu ili Mungu afungue milango yake, mahusiano yatakayomfanya Mungu akusogee. Mahusiano humleta mtu karibu na mtu, ama Mungu karibu na mtu. Kwa nasema kaeni, huu ni wito mkuu. Kaeni, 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 akiwa na maana endeleeni au dumuni katika Mungu, au ishini katika Mungu, tembeeni pamoja na Mungu, fanyeni pamoja na Mungu, semeni pamoja na Mungu, abuduni pamoja na Mungu, maneno yenu pamoja na Mungu, kusema kwetu pamoja na Mungu, kutenda kwetu pamoja na Mungu. Anasema kaeni ndani yangu. Kwa anasema kaeni, maana ndani yake ndimo kulimo uzima. Kwa hiyo basi, kama unataka kupata uzima, majibu ya mashaka yako, sharti kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ni kuishi maisha yako ndani ya Yesu, kumwishia Kristo. Kaeni ndani yangu. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Hapo anazungumzia mwingiliano, mahusiano, mapatano. Kumbe si swala la sisi tukukaa ndani yake, tukichukua hatua, anasema tukaingia kwake, maana yake tukalichukua neno lake na kuliweka kwetu. Kile kitendo cha kuchukua neno lake na kuliweka kwetu ni yeye kuingia ndani yetu, maana yeye ndiye neno la uzima na ndani yake ndimo kulimo uzima. Kwa neno la Kristo kuingia ndani yetu ni Kristo mzima mzima kuingia ndani yetu.
Na Yesu akiingia ndani yako, maana yake ni uzima mkamilifu umeingia ndani yako. Hapo anatoa kibali, omba utakalo. Maana yake kwake hakuna lisilowezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu Baba. Shida ni mahusiano na Mungu wetu. Hujapata kuona watu ambao hawana urafiki wakasaidiana hata siku moja. Mtu anamjali mtu anayemjali. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anazungumzia mwingiliano, mshikamano. Mshikamano wako ukoje na Mungu wako? Wengi wametamani sana mambo ya Mungu lakini wameyakosa. Hata wanavyonitazama na kunisikiliza, kuna mambo hujayapokea. Na nena mara zote narudia tena. Mara nyingi watu wanataka mambo ya Mungu lakini Mungu hawamtaki. Hapo ndipo wanapotofautiana na Mungu. Mnataka sana kuombewa na uponyaji, lakini kuishi maisha ya kimungu watu hawataki. Na Mungu anasema kaeni ndani yangu, ndipo naye akae ndani yetu. Bila kufanya maamuzi ya kukaa ndani ya Mungu, hutamwona Mungu katika maisha yako. Hivyo ataendelea kuomboleza, na inafika wakati unaweza ukamsingizia Mungu kwa jambo ambalo hawezi kulifanya, ya kwamba nimemwomba Mungu hajanisikia. Sikia mpendwa, Mungu sio kiziwi. Mungu anasikia kila ombi, lakini ukiomba anatafuta mawasiliano yako na yeye yakoje. Anakuta unaomba huku umejaza mbege kwenye kichwa, unaomba huku na mahirizi wewe. Unakuja kanisani Jumapili, Jumamosi umetoka kwa mganga wa kienyeji. Hayo sio mahusiano ya kweli na Mungu unayelitazama. Mungu wetu hachanganywi na miungu kamwe. Kama unaamua kwenda kwa Mungu, nenda kama ulivyo. Ndani yake ndimo kumestirika uzima, ndani yake ndimo kulimo nuru, na ile nuru yafanyika uzima wa watu, mmoja wapo ukiwa wewe. Na mhubiri Mungu asiyekuwa na upendeleo. Yeye Mungu asiyejali matajiri pekee, anayebeba hata wanyonge kama wewe. Huyu Mungu si kama mwanadamu. Anatamani maisha yako kwanza, wewe unayenitazama na kunisikia. Weka mahusiano sahihi na Mungu aliye juu, halafu Mungu aje kwako. Utayaona yote unayodhani Bwana hajakusaidia wala hakusikii, kwamba kumbe ulikuwa unajichelewesha bure. Weka maamuzi sahihi leo. Bwana anatamani kuingia kwako. Bwana anatamani kubeba mizigo yako. Bwana anatamani kujitwisha fadhaa zako. Umezikika sana mtu wa Mungu, umeingia kwenye uhitaji mkubwa sana bure. Umeuacha msaada wako pembeni kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano kamilifu na Mungu. Weka mahusiano kamilifu na Mungu leo, halafu Bwana naye atajitwisha mizigo yako, mizigo iliyokatisha tamaa. Umemkimbia Mungu siku zote. Ukisikia mikutano nakimbilia, unasema, wakikwambia wokovu unasema mimi nataka tukuombewa, dini yangu ninayo. Sikia, sio swala la dini, ni swala la mahusiano na Mungu. Unahusianaje na Mungu wako? Mnakufa kwa kukosa maarifa, badala ya kushika shina mnaangalia matawi. Mumewapenda sana waombeaji badala ya mponyaji. Waombeaji wengine wanakuvutia tu kwao baada ya kuvuta kupeleka kwa Yesu. Na kwa hubiri, nataka nikupeleke kwa Yesu.
Maana ndani yake ndimo ulimo uzima. Anasema wewe ama mimi tukikaa ndani yake na maneno yake, na maneno yake ndiyo uzima. Anasema yakikaa ndani yetu, anasema ombeni mtakalo. Najua liko jambo unalolitaka, omba, lakini kwanza mahusiano yako. Hayo mahusiano ndo kivutio chako. Ombeni lolote mtakalo, lakini utapokea baada ya kutazama mahusiano. Anasema ukikaa ndani yake, yeye ndani yetu, maneno yake ndani yako, maneno yake ndani yangu, halafu anaweka fursa, anaweka mlango wazi. Tena hapo, hata hapo hapo ulipoweza kuomba, kinachokutenga na maombi yako wewe ni mahusiano yako na Mungu. Lakini ukiwa na mahusiano mazuri, maandiko anasema omba lolote. Bwana ametupa kibali cha kila mmoja kuomba. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Kila mmoja ombe nawe utapewa. Haleluya! Yesu Kristo ni mzuri. Yesu Kristo ni mzuri wapendwa. Yupo hapo ulipo, hata sasa anakuona. Leo anazungumza, anatafuta mahusiano yako na yeye. Ndicho anachokitafuta ili Mungu apate kukujibu. Mahusiano yako. Mahusiano. Mahusiano yako. Kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano, hata mambo yako unayotaka kwa Mungu yameharibika. Unaomba hupati majibu. Mama umeteseka, vitu vyako vinagawanwa na watu. Umepeleka fedha zako kwa watu ili uombewe. Fedha sasa zimeisha, na waombeaji pia wanabadilisha kila leo. Na hawa wahubiri, manabii na mitume, baadhi yao wanaodanganya, kila wakiibuka leo, wengine wanaibuka kwa muda wanapotea. Wakipotea wanapotea pamoja nao. Umepotea njia. Leo na kuvuta rudi kwa Yesu Kristo. Weka mahusiano yako na Yesu Kristo aliye hai. Anasema ukikaa ndani yake, tafakari wewe mahusiano yako na Mungu, wewe ukoje ndani yake. Anasema ukikaa ndani yake na neno lako likikaa ndani yako, maandiko anasema maneno ya Mungu yakae ndani yetu, ama yajawe ndani yetu kwa wingi. Ndani yako umejaa usengenyaji, umejaa porojo za kwenye wasusi wanaokusuka saluni, pamoja na ulokole ulionao na Ukristo ulionao, umejaa maneno ya saluni, hata una nguvu ya maombi. Hivyo naomba bado uko sana wale tu, hata huwa ni faida ya wokovu ulionao, kwa sababu mahusiano pia yana kibiongo, mahusiano yamelemaa, mahusiano yana dosari. Mungu naye amekuacha kama ulivyo, maana Mungu anashughulika na wale wanaomtafuta kwa bidii. Anasema hao ndio watakaomuona, nawe hujamtafuta kwa bidii, maana mahusiano yako sio hayana bidii na yeye. Kwa umefika mahali umekwama. Nikakuta na mama mmoja huko Arusha, wakati nahubiri mkutano mahali pale Arumeru, mama mmoja aliyekuwa Mkristo kama wewe, lakini mahusiano yake na Kristo ni mabaya. Waweza kuwa Mkristo lakini mahusiano na Kristo huna. Ndio maana unalewa, ndio maana unaloga, ndio maana unazini, kwa maana huna mahusiano hayo na Mungu. Maana maandiko yanasema walio wa Mungu hawatendi dhambi. Wewe unatenda dhambi maana huna mahusiano na Mungu. Kilichomo ndani yako ndicho unachokifanya. Hivyo na Mungu amekuachia mambo yako.
Anasema Mungu anawajua walio wa kwake, ya kwamba Ibilisi naye anawajua wa kwake, maana walio wa Mungu ni dhahiri na wa shetani nao. Leo weka mahusiano na Mungu wako ili Bwana afanyike rafiki wa maisha yako. Wewe unayenitazama na kunisikiliza, mateso yako wala si chochote si lolote. Maumivu ulionayo si chochote si lolote. Tazama wapi umeharibu mahusiano na Mungu. Umekuwa ni mtu wa kuchepuka sana kwenye ndoa, mwanamke ama baba, lakini mdomoni umejaza maneno ya maneno, maneno mengi, kelele tele. Sikia, Mungu hafanyi kwa kelele ulizonazo. Mungu anataka mahusiano yako na Mungu yeye mwenyewe, si kwa sababu ya wingi wa maneno mdomoni. Hayatamsaidia Mungu, hayatamsaidia. Bwana hutazama moyo uliovunjika mbele yake. Huyo mama akaja kwenye mkutano pale Arumeru, kasikiliza mkutano kwa mbali, Mkristo aliyebatizwa lakini asiyekuwa na Kristo ndani yake. Maana Kristo, kusema Mkristo ni jina tu, kama unavyoitwa Magdalena, kama unavyoitwa Johnson, ni jina tu, ni jina. Lakini Kristo akiwemo, hutakuwa kama ulivyo. Ndio maana unahangaika. Mama yule akawa yuko kinyume kabisa na watu waliookoka, na bahati mbaya alijenga karibu na kanisa la walokole, kama unavyoishi karibu na kanisa wewe. Pamoja na kuishi karibu na kanisa, lakini huna Mungu ndani. Na usidhani utaenda mbinguni kwa kuishi karibu na kanisa. Yawezekana ndiyo udanganyifu wako huo. Mama akawa karibu na kanisa, lakini anachukia kabisa ibada za walokole. Nyumbani kwake akipanga mlokole, akijua ni mlokole anamtimua, anamfukuza. Alikuwa na nyumba. Mkristo aliyebatizwa vizuri, maana si kwa sababu ya kubatizwa atamuona Mungu, la, wala si kwa sababu ya ushirika wa meza ya Bwana, yaani sakramenti. Hapana. Mahusiano yako yataleta majibu yako kutoka kwa Mungu. Kuna wakati Mungu ananyosha mkono wa kuponya na kuta moyo wako uko mbali. Ni mtu unayekunywa ugoro sana, wewe mwanamke, unajaza ugoro hapa. Wengine ni Wakristo waheshimiwa ndani ya makanisa, lakini kwenye nyumba zenu mnabia mnakunywa kwa asiri vyumbani. Kanisani tunakuona wewe ni mwema, ukija kanisani tunakupa kuombea na sadaka. Tena kwa kuwa unatoa sadaka iliyo nzuri, tunaona ukiombea sadaka labda utaambukiza na wengine. Kumbe sio hayo mahusiano na Mungu. Anasema kaeni ndani yake na yeye akae ndani yenu. Anasema kama vile usivyoweza kufanya jambo lako wewe mwenyewe peke yako, ndivyo ambavyo hutaweza bila Mungu kuwa ndani yako. Yule mama akaja kwenye mkutano kwa mbali siku hiyo, kasikiliza mkutano kwa umakini. Injili ya Yesu Kristo ikamwingia isiyokuwa na ubaguzi, isiyotazama sura ya mtu. Na hiki ndicho kilichomleta Yesu Kristo kutafuta na kuokoa kilichopotea. Watu wanaojidai sifa, watu wanaojiona wenyewe ndio wenyewe, hawataki hata kukaribia neno la Mungu. Siku hiyo hiyo mwanamke akasikia Injili na ndani yake amejaa mateso. Ameenda kwa waganga, ameshindikana. Mama akasikia Injili yenye kuleta ufumbuzi wa maisha kwa watu, na yeye hana mahusiano na Mungu, lakini amejaa tabu tele. Wakimwambia mama okoka, na ugomvi na Mungu na wokovu. Kuna watu wana ugomvi na Mungu.
Kama wewe hujaingia kanisani miaka nenda rudi, kakuta na mtu juzi, mbona hujaenda kanisani? Akasema matatizo. Kamwambia mligombana nini na Mungu? Maana bila kugombana, maana watu wanahasimiana walio maadui. Una wadui gani na Mungu wewe? Una wadui gani na Mungu? Na kama huna wadui, kwani usiende ibadani? Unatafuta tu kuombewa wakati mahusiano na Mungu huna. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, maneno yangu ndani yenu, hapo mwaweza kuomba lolote. Najua naomba hupati kwa sababu huna mahusiano makamilifu na Mungu. Una ugomvi gani na Mungu? Yule mama nikao akaja kwenye mkutano, na uwezo wa Mungu ulikuwepo apate kuponya. Bwana akatembea akagusa watu wakaponywa, wakafunguliwa. Yule mama naye akasogea karibu na madhabahu. Wakati nateremka baada ya kuhubiri, mama akaja, sema, mchungaji, naomba maombi, hapa nilipo nina shida, nimeenda kwa waganga imeshindikana, nimebadilisha waganga mara kwa mara, nimeenda kwa manabii lakini sijapata ufumbuzi wa mashaka na mateso yangu. Nina shida, sipati mtoto wa kiume nikizaa. Hapa nilipo na watoto wane lakini wa kike. Kila nikishika ujauzito mtoto wa kiume mimba inatoweka. Nimehangaika kuponya mimba za watoto wa kiume lakini hakuna. Nimebaki sina msaada. Ni Mkristo asiyekuwa na Kristo kama wewe. Kuna Wakristo lakini hawana Kristo. Jiulize, ungekuwa na Kristo usingekuwa na hali kama hiyo. Sura yako inajulisha huna Kristo, bali umezoea kuabudu, umezoea kuingia tu makanisani na kutoka. Mateso yako pale pale, maana huna mahusiano na Mungu. Fanya mahusiano mema leo kwa kumkimbilia Yesu Kristo. Mwambie Mungu, nilikaa muda mrefu kanisani, sijajua kwamba wewe ni kimbilio na uzima. Nataka kufanya mahusiano sahihi na wewe leo, ili niingie ndani yako na uingie ndani yangu. Nimekukimbilia Yesu. Kimbilia Yesu leo, jibu lako liko nje nje, wala sio la kuhangaikia. Kazi yake ni mahusiano tu wewe na Mungu wako. Yule mama akaja kanong'oneza, akaniambia nyumba yangu ni ile pale, naishi jirani na kanisa, lakini maisha yangu ni magumu sana, sina msaada, nakaliwa na mashetani usiku. Kulala kujenga jirani ya kanisa bila kuwa na mahusiano na Mungu hakusaidii. Utakaliwa na mapepo na waliomo kanisani wako salama. Mapepo yanakugaragaza kila leo. Akaniambia, mchungaji, nimeenda kwa waganga sana, lakini kila nikienda napata shida tu. Sasa nimekata tamaa. Hana uhusiano na Mungu. Ni Mkristo lakini hana mahusiano, hayumo ndani ya Mungu, yumo ndani ya kanisa kama wewe. Wakiuliza orodha ya Wakristo, na wewe umo ndani ya Wakristo wa kanisani kwako, lakini orodha katika orodha ya ufalme wa Mungu hauko, maana huna uhusiano na Mungu. Leo fanya mahusiano na Mungu wako. Ilikuwa Jumatano, nikamwambia mama, kesho Alhamisi ufunge uje tuombe pamoja. Mama akawa mwaminifu. Juma Alhamisi akaja kwenye mkutano, nikaomba juu yake. Yeye aliyekuwa hataki kuingia kanisani, sababu zake anazijua, maana hana mahusiano na Mungu, anawachukia walokole kama nini. Weka mkono juu yake, pepo zikamdondosha. Kwa mara ya kwanza akaja kanisani Jumapili. Nikakaa na mama niambie shida ni nini, akarudia.
Tena akaja na mabinti zake siku hiyo, akaniambia nimehangaika mno bila majibu, na sikujijua kwamba mimi ni mwathirika wa mashetani, kwamba hivi nasumbuka, kumbe na vifungo vya pepo ndani, na hivyo vifungo ndio vinavyosababisha mkatae Mungu wewe. Maana kuna roho inayokuzuia usimwijie Mungu, usiwe na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo ukitaka kunyanyuka, mashetani anakuzuia. Ukitaka kwenda kanisani, kunajitokeza dharura, unaacha kwenda kanisani, unaacha kwenda kuombewa, maana shetani anajua ukifanya mahusiano na Mungu basi wamemtoroka. Mama huyo akasema, nimehangaika, natafuta mtoto wa kiume, sina msaada, ni upate wapi? Na yeye amekataa mahusiano na Mungu. Kamwambia mama, msaada wako uko kwa Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na dunia. Kimbilia kwa Yesu Kristo. Mama akaja, nikaomba ndani ya kanisa, pepo zikalipuka, pepo zikalipuka. Mchungaji akaniambia, mchungaji, nimeenda huko na huko, lakini mama yangu, mama mkwe wangu ni mchawi. Mama mkwe ni mchawi. Wakati nahangaika, mama mkwe akanifuata. Unajua Arusha kule kunakuwa na ugomvi sana maeneo ya kule ya urithi, hasa mashamba. Kwa anasema mama mkwe akawa hataki azae mtoto wa kiume kwa sababu ya urithi. Anasema mama mkwe akamwendea siku moja, wakati ametoka kwa mganga wa kienyeji, anamwambia utahangaika mpaka utachoka, kwa sababu watoto wako wa kiume ninao mimi mwenyewe, nimewashikilia mimi. Ukitaka kupata watoto wa kiume sharti unywe haja yangu ndogo. Mama akashtuka. Hayo nayo ni mahusiano. Yaani anywe mkojo wa mama mkwe ndio apate mtoto, ni mahusiano. Yesu anasema ukiwa ndani yake naye ndani yake na ndani yake ndio una uzima. Anasema omba lolote, kama ni mtoto anapatikana kwa Yesu Kristo. Mama yule anasema nikalia kwamba siwezi kunywa mkojo wa bibi wa mama mkwe, haja yake ndogo siwezi. Sasa utafanya nini? Yesu huna. Kwa waganga wa kienyeji umekatishwa tamaa, mahusiano ya Mungu huna, basi utabaki kama ulivyo, utaendelea kuishi hivyo tu. Chukua maamuzi leo, kimbilia kwa Yesu. Ile Jumapili ya mwisho wa mkutano, kamwambia yule mama, kamwambia upokee uzao, kamwambia mwakani naporudi utakuta unanyonyesha mtoto, utamwita jina lake Joshua. Mama akalipokea lile neno, akaweka mahusiano na Mungu. Mama akaanza kusali, akaanza kuwa mshirika. Mama sasa chuki kwa Wakristo imeondoka, anakuwa mwaminifu hata katika ibada na katika utoaji. Amejenga mahusiano na Mungu, Mungu ndani yake, yeye ndani ya Yesu Kristo. Hataki tena masihara na Mungu wake. Punde sipunde mama akashika ujauzito. Mwaka uliokwenda sikuenda katika kile kijiji. Mwaka mwingine uliofuata nikaenda, nasimama jukwani kuhubiri, nataka kuteremka hivi, mama anakuja anakimbia, amepakata kitoto. Mchungaji, Joshua huyu, Joshua huyu, Joshua huyu. Mama analia kwa kicheko. Huyu ndiye Mungu, kifanye mahusiano na yeye. Jibu lako lipo. Shida yako wamemchukia Mungu. Umebeba mizigo yako wewe mwenyewe, umemwacha Mungu mibeba mizigo. Yeye ndiye anayeweza kubeba mizigo yako. Anasema kaeni ndani yangu. Je, umo ndani ya Yesu Kristo? Umekaa ndani ya Yesu wewe? Mbona kama umeshatoka? Ndio maana sasa maisha umeyabeba peke yako, maana umeshatoka. Zamani ulikuwa ndani ya Yesu, sasa hivi huna, tayari umebaki peke yako kama ulivyo. Rudisha mahusiano yako na Mungu wako, vinginevyo mateso yatakusumbua. Utaomba, utapata jibu lililo sahihi. Ni Mungu pekee anayeweza kusaidia. Maandiko anasema katika kitabu hicho cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 20, anaanza kwa kusema ya kwamba siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana anataka kujidhihirisha kwako. Kumpenda ni mahusiano, kumpenda, kupenda ni mahusiano, wanahusiana. Anasema ndipo anapofungua kujidhihirisha na kujionyesha, kujifunua kwako. Hujamuona Mungu maana huna mahusiano na Mungu. Weka mahusiano na Mungu wako. Maandiko yanaendelea kusema mstari wa 22 pale katika kitabu cha Yohana sura ya 14, Yuda akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu? Sio yule Yuda aliyemsaliti, huyu ni Yuda mwingine, ama anaitwa Tadayo kwa jina lingine. Anasema ataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, kupenda ni mahusiano. Mtu akinipenda, mtu akinipenda atashika neno langu, halafu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu akinipenda, Baba atampenda, na Baba nami tutakuja na kufanya makao kwake. Kumbe mahusiano yanasababisha Yesu afanye makao kwako. Na maandiko yanasema Yesu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu tena? Mfanye Mungu awe upande wako. Mahusiano yatamfanya Mungu awe upande wetu. Maandiko yanasema katika Mithali 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao. Mahusiano, na wapenda wale wanipendao. Mithali 8:17 anasema, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unapoweka mahusiano na Mungu lazima mtafute Mungu ili aonekane. Ndio maana kusema ombeni. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Maana yake vitu vingi vimestirika ndani yake. Anasema naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Wale wampendao, walio na mahusiano na yeye. Bwana tembea katikati ya hukumu. Katikati ya hukumu ni kutembea katika kweli yake, aone kama umo ndani yake, una mahusiano na yeye, apate kukujaza. Leo ukiweka mahusiano na Mungu, Bwana yupo tayari kukujaza. Hayo yote anayokuuliza, utaona Mungu anasimama upande wako. Utatembea naye kadri unavyotembea, Bwana kwa pamoja nawe, anafanyika mlinzi wako. Utalala, atalala na wewe. Utaamka, ataamka na wewe. Utatembea, utatembea naye. Utaita, Bwana atasikia, maana hayuko mbali. Una mahusiano naye. Mahusiano huleta udugu, mahusiano hujenga urafiki, mahusiano huimarisha jambo katika maisha ya mtu. Fanya maamuzi sahihi kuweka mahusiano yako na Mungu wako, ili kwamba ukiomba lolote Bwana apate kusikia. Maandiko yanasema bila yeye Mungu sisi hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kaeni ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yake yakikaa ndani yetu, anasema tuombe lolote tutakalo tutapewa, hata hilo nalokuuliza. Hebu msogee Mungu, mkimbilie Mungu leo, weka mahusiano yako yaliyo sahihi, halafu Bwana atabeba mzigo wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji wangu, nimenena kwako habari ya mahusiano. Hebu angalia mahusiano yako wewe na Mungu wako yakoje. Sio kwenda tu kanisani. Umefungamanaje na Mungu? Mungu anakuonaje? Maisha yako Bwana nayatamani sana.
Rudisha maisha yako kwa Mungu wako. Mambo yako yamekulemea kwa sababu mahusiano na Mungu huna. Huna mtu wa kukusaidia, maana yuko mbali na wewe. Unayo sababu ya kuinua mkono leo na kusema, Mungu, niko hapa. Mhubiri, naomba niombe, niko tayari kufanya mahusiano mema na Mungu, ili yale yaliyostirika ndani ya Kristo, hazina zote zilizomo, Bwana apate kuniponya na kunisaidia. Leo mgeukie Mungu aliye hai, mwambie ni mimi, njoo ndani ya moyo wangu nami niingie kwako. Ee Mungu, ili kusudi mizigo yangu upate kuibeba, naomba nisaidie. Nataka kuomba kwa ajili yako sasa, nikulete karibu na Mungu kwanza, nilete mahusiano yako na Mungu, hayo mahusiano yaliyopotea, yaliyoharibika, ambayo ndiyo sababu ya wewe kudhikika. Mahusiano yako yameharibika, hayako sawa na Mungu wako. Kubali leo kuokoka na kumrudia Mungu aliye hai. Kama ulienda mbali na Mungu, mrudie leo. Muda mwingine mateso hayo ni kwa sababu ulienda mbali na Mungu. Mama, umeteswa mno na mumeo, hata nyumbani huna amani, mnaishi ndani lakini kila mmoja chumba chake. Hata matumizi ya nyumbani hamjui jinsi yalivyo. Pesa inapitia kwa binti wa kazi, ndiye anaenda kununua mahitaji yote ya nyumbani. Utalia mpaka utakata tamaa kama utafanya mahusiano na Mungu mwenye kuweza kubeba huo mzigo. Umeenda kwa wachungaji lakini hakuna msaada. Umeenda kwa washenga hakuna msaada. Umeenda kushtaki kwa wazazi wake na kwa wazazi wako lakini hakuna msaada. Msaada wako uko kwa Mungu tu aliyeziumba mbingu na dunia. Weka mahusiano yako na Mungu leo. Ingia ndani ya Kristo Yesu, na yuko tayari kuingia ndani yako. Anasema, nawapenda wale wanipendao. Ndani yake ndimo kuna majibu, kuna uzima na majibu tele. Weka mkono wako kwenye kifua chako sasa na ufunike macho yako. Napokwenda kukuombea, kubali tu Mungu apate kukusaidia. Kubali, kubali, kubali sasa, kubali kuokoka, kubali kumrudia Mungu. Achana na hadithi za kizee, achana na mambo yasiyokusaidia. Msaada wako uko kwa Mungu peke yake, yeye atakujalia kibali. Rudia maneno haya, sema: Mungu mtakatifu, nimesikia neno lako leo, ninageuka naja kwako. Nilitembelea mbali, sasa narudi. Nayaona mateso, naona shida, naona dhiki, naona vifungo. Kila nakogeuka ni kilio tupu, sina msaada. Kumbe nilikuacha na kurudia Mungu, kuweka mahusiano salama kati yangu na wewe. Naomba nipokee, naingia upya ndani mwako. Ee Mungu, ingia ndani mwangu, kuna mahusiano, mafungamano yaliyo sahihi, ili upate kuniinua kwa wakati wako. Asante Yesu kwa kuwa umenisikia. Ninakiri uponyaji, nakiri wokovu, na mkataa shetani na kazi zake. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima. Natubu dhambi zote na mabaya yote niliyokosea, sitayarudia tena, katika jina la Yesu Kristo. Naomba unisaidie. Baba Mungu, asante kwa ajili ya hao wote waliokupokea, na waweka mikononi mwako. Roho yako ya upendo ingie ndani mwao, wavute karibu na wewe, lete mahusiano bora na salama kati yako na wewe, kati yako na wao, kwa jina lako Yesu Kristo. Ingia ndani mwao, kwa kuwa wamekukiri na kulipokea jina lako. Sasa ingia na kuharibu kazi zote za shetani zilizomo. Tena sasa sikia maombi yao wanapokuja mbele yako, juu ya kilio chao, juu ya huzuni zao, wamekata tamaa, wana mateso mengi. Sasa ee Mungu, sikia kutoka huko juu mbinguni, upate kuwasikia na kuwajibu katika jina la Yesu Kristo. Naenda kuomba kwako juu ya mateso yako. Ulikuwa huoni mlango wa kutokea kwa sababu hukuwa na mahusiano na Mungu wako.
Sasa mlango uko wazi, amini, yote yawezekana, kwa kuwa tayari umeleta mahusiano kwa Mungu aliye na mambo yako mikononi mwake, yeye ambaye ndani yake ndimo kuna uzima, ndani yake kuna majibu. Uzima ni majibu yako. Sasa ukubali, Bwana anaenda kukuinua leo. Bwana atakutendea kama umeweka mahusiano kwa ukamilifu. Bwana yupo, amini. Haya aliyokuuliza, kama huyu mama alivyokuwa akihangaika, anatafuta mtoto wa kiume, mama mkwe anamwambia ninaye mimi mkononi mwangu, ninaye mimi kwenye haja yangu ndogo. Mungu yupo. Watoto hawatoki kwa watu, wanatoka kwa Mungu. Umekosea njia, leo rudisha mahusiano. Wayaamini maombi haya ni kuombea sasa. Shida iliyoketisha hapo ni shida gani? Bwana Mungu akusikie leo, kwa kuwa ameingia ndani yake. Bwana naye sasa ingia akague, akague kinachokuliza, akague kilichokufunga, kilichokufunga usizae, kilichokufunga tumbo linauma kila leo, wakipima hawapati, hawaoni ugonjwa, usiku na weweseka. Hicho kilichokufunga leo, kwa kuwa umemgeukia Bwana, umeweka mahusiano, Bwana aende kuondoa jinamizi la mashetani linalokuinamia usiku kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo hayo maruerue ya pepo, majinamizi, makafara ya mashetani yanayokutesa usiku na weweseka, mara unajikuta hauko kitandani, mara unakimbia mashambani, mara unaogelea kwenye maji, mara unakimbizwa na wanyama. Leo kwako umeweka mahusiano na Mungu, Bwana aweke ulinzi mpaka ndani ya nyumba yako. Bwana aweke ulinzi mpaka mahali unalala, mpaka jikoni unakopikia chakula. Ulinzi wa Bwana sasa utembee nyumbani mwako, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Bwana geuze hata yasiyowezekana. Kwa ajili ya Yesu pokea uponyaji. Kila mapepo, kila vifungo vilivyoingilia maisha yako sasa na viondoa kwenye uhai wako. Uzima wa Yesu ingie. Kwa kuwa umeingia ndani ya Yesu, ndani ya Yesu kulimo na uzima. Kwa kuwa umempokea Yesu na neno lake likakaa ndani yako, kwa ajili ya Yesu sasa tunaomba kila uchawi ushindwe. Pepo sikia, enyi mnaomtesa kwenye usingizi, toka. Mnaobomoa mlango wake usiku mnaingia na kumkalia, toka. Mliofanya mateso ndani ya watoto wake ili kusudi kuleta karaha katika familia, hama. Uliyeleta faraka kwenye ndoa na familia hiyo, toka. Pepo sikia, shetani sikia, toka. Acha mama huyu, mwache baba huyo, acha watu hawa ni wa Mungu, sio wa kwake, sio wa kwako. Kwa kuwa sasa wamekuwa ndani ya Yesu, shetani na kufungia nje, kwa jina la Yesu ushindwe. Yesu Kristo akemee. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mzuri, unasikia, unawajibu. Tayari wamewajibu, tutasikia shuhuda, watapiga simu na jina lako litatukuzwa, maana wamezaa matunda ya kupasayo wewe. Nakushukuru Mungu, asante kwa kuwafungua na asante kwa kuokoa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, amina. Pendwa wangu mtazamaji na msikilizaji wangu unanisikiliza popote pale, na kushukuru kwa kutoa muda wako na kuendelea kusikiliza mafundisho haya. Weka mahusiano sahihi na Mungu wako ili upate majibu yako sahihi. Na kukumbusha, jina langu naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza, napatikana kanisa la EAGT Mbagala. Namba zangu za simu ni 0754 44 79 66, 0754 44 79 66 au 0787 44 79 66. Nipigie tuwasiliane. Kanisa letu liko Mbagala. Kama uko jirani waweza kuniona.
Kanipigia tukaonana. Na kama uko mbali, nipigie, nitakuelekeza wapi unaweza kwenda kuabudu. Makanisa ya kukuombea yasiyotumia vitu, sijui tiba mbadala, sijui vifaa vya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana vifaa, yeye ndiye kifaa kilicholetwa na Baba peke yake kwa ajili ya kutusaidia. Mungu akasema ndiye msaidizi mwenye kubeba dhiki zetu. Kwa nipigie, nitakuelekeza na Bwana atakurehemu. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Mpende Mungu, weka mahusiano na Mungu.
EAGT.